Ambapo Tume ya Huduma za Mahakama imemsimamisha kutekeleza majukumu yake ya kimahakama Hakimu Mkuu Mwandamizi wa Mahakama ya Kangema Martin Mutegi kufuatia kukamatwa kwake pamoja na Afisa Mkuu wa Huduma za Uangalizi Julius Irungu Njogu. Wawili hao walikamatwa na Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi kwa madai ya kuomba na kupokea hongo kuhusiana na kesi iliyokuwa ikiendelea mahakamani. Wanadaiwa kumtaka mfanyabiashara mmoja kutoa shilingi 150,000 baada ya kupatikana na hatia katika Mahakama ya Kangema tarehe 2 Julai. Mtazamaji, ni taarifa yake Margaret Kimathi, tuipate.
Hukumu ya mfanyabiashara huyo aliyepatikana na hatia ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu katika mahakama ya Kangema ilichukua mkondo mpya Jumanne baada ya hakimu aliyekuwa anaisikiza kesi hiyo Martin Mutegi pamoja na afisa mkuu wa huduma za uangalizi Julius Irungu Njogu kufikishwa katika afisi za kanda ya kati za Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi mjini Nyeri, ambako walitoa taarifa kufuatia kukamatwa kwao. Hizi ni picha zilizonaswa na wachunguzi wa EACC zikionyesha wawili hao katika hoteli moja mjini Murang'a wakiwa na bunda la noti zinazoaminika kuwa sehemu ya hongo inayodaiwa kupokelewa.
We mounted an operation yesterday, and true to his word, the magistrate also arrived at the scene in a hotel where they were supposed to pick the money. And they received the money. Our people were ready and they arrested them.
Kufuatia kukamatwa kwao, mwenyekiti wa Tume ya Huduma za Mahakama ambaye pia ni Jaji Mkuu Martha Koome, kupitia taarifa alieleza kuwa madai hayo ni makubwa na nikimnukuu, madai hayo ni mazito na yakithibitishwa yanajumuisha ukiukaji mkubwa wa sheria, kanuni za maadili ya mahakama na maadili yanayoongoza utoaji wa haki. Taarifa hiyo iliendelea kusema, nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwamba majaji, maafisa wa mahakama na wafanyakazi hawawezi kutoa haki kwa mkono mmoja huku wakitenda uhalifu kwa mkono mwingine. Wale waliokabidhiwa jukumu la kusimamia utoaji wa haki wana wajibu mkubwa zaidi wa kuheshimu sheria na kuwa mfano wa uadilifu. Mwisho wa nukuu.
There has been several complaints against these two. We may establish a prima facie case also on those other instances where they have interfered with justice.
Mahakama sasa imesema itaipa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi pamoja na mashirika yoyote ya uchunguzi ushirikiano unaohitajika ili kufanya uchunguzi wa kina na kuhakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zinafuatwa. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.